Jambo la tatu ambalo linapelekea katika kulainisha nyoyo zetu na kuhisi ladha katika ibada tunazozifanya ni mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi. Wewe kama Muislamu utakapoelewa kwamba Mwenyezi Mungu anakupenda, utakuwa na hisia gani? Naam, utakuwa na hisia gani? Lazima moyo wako utafurahi. Mzazi wako atakwambia fulani, nakupenda mwanangu. Kichwa kinakuwa sawa eh? Kubwa yani. Ni mzazi wako tu. Mwalimu tu atakwambia fulani, nakupenda sana katika wanafunzi wangu, wewe nakupenda sana. Kile utakavyoanza kuangalia angalia wenzako pale, utaanza kuhadithia nyumbani, leo mwalimu kaniambia ananipenda. Tumeelewana eh? Binadamu ameumbwa hivyo. Allah anakupenda. Unajisikiaje? Unajisikiaje kwamba mimi Mwenyezi Mungu ananipenda alafu niko mbele pale na swali? Utaswala yako itakuwa ya aina gani? Unamswalia anayekupenda. Unasoma Qur'an, ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unazungumza na Mwenyezi Mungu. Lakini ukiweka mbele yako huyu unayezungumza naye ananipenda, hutoisoma Qur'an kimajaka, hutoisoma Qur'an kibubusa. Utakuwa unasoma maneno ya mpenzi wako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ananiambia nini? Ananiagiza nini? Ananituma nini? Ananikataza nini? Ananielekeza nini? Ananifundisha nini? Soma Qur'an, ni maneno ya anayenipenda. Allah anatupenda. Hii ni msingi wa tauhidi ya Muislamu, na ndio inafanya moyo wako unakuwa laini na kujikurubisha zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio unakuta kuna mtu mwingine anasimama mbele kuswali, machozi yanamtoka, analia. Sababu analia nini tena? Wewe huwezi kuhisi ladha ile kwa sababu hujahudhurisha vitu kama hivi. Lakini mwenzako anahudhurisha vitu vyote vile. Analia kwa sababu amemwasi Mwenyezi Mungu. Analia kwa sababu Mwenyezi Mungu anampenda, lakini yeye anamrudishia maudhi. Anajuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yake. Allah anatupenda. Tena basi, mifano iliyotolewa, Allah anatupenda kuliko mama anavyompenda mtoto wake. Katika mapenzi hakuna mapenzi ya juu zaidi ya mama kumpenda mtoto wake aliyomzaa mwenyewe. Haya ndio mapenzi ya juu kabisa. Tunafundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Allah anatupenda sisi katika moja kuliko mama anavyompenda. Mama mmoja amempoteza mtoto wake mchanga alikuwa akimnyonyesha. Zile vurugu vurugu kamwacha, haonekani yuko wapi. Kutokana na yale mapenzi ya mama kwa mtoto, mtoto mchanga, yule mama akawa anakimbia kama mwenda wazimu. Kila anapomuona mwanamke mwenye mtoto anakwenda kumwangalia, kumnyang'anya. Akikuta mtoto yuko peke yake amekaa hivi hana mtu, anamchukua anamnyonyesha, anafikiri wa kwake. Kija kumwangalia baadaye anakushia wa kwake, anamwacha. Yaani wakati haya yanatokea, Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wamekaa wanaangalia, na Mtume akawanyoshea maswahaba, atarauna hadhihi almar'a, mnamuona huyu mwanamke, mnaona anavyofanya? Maswahaba wakapay attention, wakaanza kumwangalia yule mwanamke. Alhamdulillah, baadaye kidogo yule mama akamkuta mtoto wake karibu na sehemu ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesimama. Ile furaha, machozi, kilio, akamkumbatia mtoto wake huku anamnyonyesha, anambadilishia titi la huku, titi la huku. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, atarauna hadhihi almar'a, mmemwona huyu mwanamke? Atariha waladaha fi nar, je, anaweza akamtupa mtoto wake motoni? Masahaba akasema, la wallahi, hata siku moja hawezi kufanya hivyo. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Allahu arhamu biibadihi min almar'ati biwaladiha, Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma, mwenye mapenzi kwa waja wake kuliko huyu mama kwa mtoto wake. Ikiwa mmeona yaliyotokea kwa huruma na mapenzi makubwa ya mama kwa mtoto wake mpaka amekuwa kama kichaa, na nyinyi mmethibitisha mama huyu hawezi kumtupa mtoto wake motoni, basi Mwenyezi Mungu ana huruma kwenu nyinyi kuliko huyu mama kwa mtoto wake. Ana mapenzi kwenu nyinyi kuliko huyu mama kwa mtoto wake. Subhanallah. Unapofanya ibada ukitambua kwamba unaye Allah anayekupenda kiasi hichi, utakosa ladha ya kufanya ibada. Unaposoma Qur'an ukawa unazungumza na Mwenyezi Mungu anayekupenda kiasi hichi, utaisoma tu juu juu hivi? Lazima tutafuta maeneo Kujifunza, lazima moyo wako utalainika. Allah anatupenda sisi, tunamfanyia nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tunarudisha mapenzi gani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi haya ambaye yameonyeshwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tukio hai ambalo amewafundisha masahaba zake kama filamu, lakini sio filamu, ni hakika. Nataka kuwaonyesha kwamba Allah yuko karibu kiasi gani na waja wake, lakini sisi tuko mbali kiasi gani.